KASACO TV, we make it happen.
Mungu havumilii.
Pamoja na kusanyiko lenu takatifu.
Hata mfanye nini, Mungu avumilie haya mambo. Hebu endelea, kuna maneno mimi mpaka nimechoka na Mungu wakati alisema nimechukia
Tunaendelea. Nimechukia miezi yenu mipya na sherehe zenu.
miezi eti mwezi umeandama, mwezi
Mm.
Ni mwezi wa Ramadhani.
sijui fulani, amechukia.
Mm.
Zimekuwa mzigo kwangu,
Mm.
Haya mambo ni kama mzigo kwangu.
nimechoka kuzibeba.
Hebu acha kwanza, mpaka Mungu anasema si amechoka.
Mungu apumzike.
Amechoka sasa.
Mungu basi apumzike.
Ah, kia Mungu.
Hebu niambie sasa hata na wewe.
Mungu apumzike.
Tutatoboa kweli?
Mungu amechoka kuvumilia.
Yaani mzee baba ujue mimi hamna kitu kinaniuma kama mpaka sasa hivi, yani naangalia ile sadaka nilokuwa natoa, yani kwamba sina tofauti na mtu aliyekuwa anachangia harusi.
Yaani sawa sawa kifupi.
Changia harusi, changia kitchen party, kitu kama hicho.
Sawa sawa. Umeona bwana?
Yeah.
Mm.
Sasa kuna vitu vimekatazwa hapo.
Mhm.
Andiko la Isaya hilo limeeleza mengi.
Mm.
Sawa.
Lakini tunaona leo
Mhm.
mtu alikuwa ni mwalimu wa kwaya kwa mfano.
Yeah.
Sawa.
Anaishi vizuri, michango anatoa kama kawaida.
Mm.
Mm.
Sasa ghafla amekufa huyu.
Mm.
Kanisa linatoa tamko kwamba huyu mtu hatuwezi kumzika kwa sababu labda alikuwa hajafunga ndoa.
Sawa.
Huyu mtu hatuwezi kumzika, alikuwa na wanawake wawili.
Mm.
Je, ni sawa kupokea mchango wa mtu ambaye mnahisi kwamba huyu hajafikia vigezo vya ambavyo labda akipata matatizo kanisa tunaweza tukawa na cha kufanya kwake?
Mm. Mhm.
Ni sawa kufanya hivyo?
Mimi niseme ndio maana nasema huwa wanatuibia. Yaani ukifata sana inaonekana kwamba watu tupo kimaslahi.
Yeah.
Lakini eti kwamba watu tunaforce sana tuingie kwenye mambo ya Mungu. Yaani tufate kama gisi Mungu anavyotaka tufate yeye. Hatupo sana hivyo. Wewe utakuwaje? Wewe umeuliza swali mzuri. Mimi kwa mfano nina wanawake wawili. Hamjanitenga kanisani hivyo. Na mnaniona nashiriki every Sunday.
Yeah.
Nafika kanisani, eda na mchango wangu mle naweka 10,000, 20,000 na mnapendezwa, mnapiga vigeregere kabisa. Na tuchukulie kwamba kuna matatizo fulani, mimi nasimama bwana, kwa tatizo kama hilo mimi naweka 50,000.
Mm. Unajitolea. Mm.
Hali ya kuwa we mchungaji unaelewa vizuri mimi na wanawake wangapi?
Oh.
Wawili. Sasa siku ya mazishi mwenzio mimi nimefariki, sijui lile wala hili. Sasa inakuwa tena hamna, huyu alikuwa na wanawake wawili, ni na nini, ametengwa na kanisa. Kwa mtu ambaye ana akili timamu ya kufikiri, ataona kwamba tunapopelekwa sio.
Mm. Mm.
Wewe inakuwaje unakubali hela za mtu ambaye bado yuko hai au hujamtenga kanisani, unakuja kutenga maiti hivi kweli? Hata mimi sielewi sasa kama
Hainogi.
Haieleweki,
unakuja kumtenga maiti inafanyaje? Na matatizo gani bwana?
Mm.
haina kosa na mtu.
Kwa hiyo pale huwa wanakosa. Ndio maana nimesema katika hili mtazamaji ambaye atatusikia kwa hili ataelewa kwamba watu tunaibiwa makanisani.
Yeah.
Na nitaendelea kumuonesha sadaka ambayo Mungu anataka. Sio kwamba Mungu hataki sadaka.
Mm.
Mungu anataka sadaka kweli, tumtolee sadaka, lakini sio hii.
Mm.
Huu ni mchango.
Mm.
Sawa, na ushauri tutaenda kutoa baadaye.
Sawa.
Sawa.
Nakumbuka siku za nyuma hapa tulikuwa na mjadala fulani mimi na ndugu yangu hapa. Tulikuwa tunazungumzia masuala hayo ya sadaka. Ikitokea kwa mfano, watu wapo katikati ya ibada. Mchungaji ameomba sadaka zitolewe watu, kuna namna kama hamna kama yani kama hamna anayesikia vile, hamna mtu anayesikia na
Hamna motion.
Yani
vitu kaa hizo. Mwisho wa siku akatokea majambazi pale kanisani. Wakaja na bunduki zao pale wakaoya, kusanyeni kila kitu leteni hapa. Kwa hiyo watu kutokana na ule uoga wakatoa hela kabisa, wakakusanya kitu kama milioni 3.
Huo woga wana. Sadaka ya Mungu hii. Inapelekwa kwa majambazi.
Majambazi ikabidi wapewe.
We.
Mwisho wa siku sasa wale majambazi wakaona okay, sawa mchungaji, hela hii hapa, tumetoa sadaka.
Sawa. Haya.
Mchungaji akaipokea. Kwa upande wako sasa kama mwinjilisti, hii ni sawa? Ya kwanza watu kubana hela akakaa nayo tu mfukoni, wamevunga tu na vitu kaa hizo. Na pili, majambazi baada ya kuja kuchukua akampa mchungaji naye akapokea. Ni sawa?
Mimi ndo nasema hivi, hao watu wanatuibia.
Mm.
Yaani hatuelewi kinachoendelea. Kwa sababu gani?
Mm.
Hilo swali unalouliza hilo lipo kwenye kitabu cha Mathayo.
Mm. We.
Hebu nisomee kwanza, alafu nijibu swali.
Hello.
okay.
Mhm.
Mathayo 6:19.
Mm.
Mathayo 6:19.
19 hadi 20.
Mm.
Soma kitabu cha Mathayo
9.
19.
6:19 hadi 20.
Ehe, ya.
Mm.
Okay.
Mhm.
Nasoma kitabu cha Mathayo 6:19 hadi 20.
Yeah.
Nasema hivi: acheni kujiwekea hazina duniani, ambako nondo na kutu hula na ambako wezi huvunja na kuiba.
Mm. Mm.
Okay.
Mm.
Badala yake jiwekeeni hazina mbinguni,
Okay.
Mm.
ambako hazitaliwa na nondo wala kutu, na
Aha.
Mm.
ambako wezi hawatavunja na kuiba.
Hawawezi kuvunja na kuiba.
Mm.
Hebu sijui naelewa Kiswahili.
Mm.
Ametushauri tusijiwekee hazina duniani kwa sababu duniani kuna nini?
Mm. Kuna wezi wanaiba, nondo hizo
Kuna wezi.
Aha.
zinaliwa na kutu.
Ndo hao wezi ambao umewasema wewe, kwa sababu hazina ipo duniani.
Mm.
Lakini tungejiwekea hazina mbinguni, hivi majambazi wanaweza kufika kule mbinguni?
Ah, kwanza hana nauli.
Hawana nauli. Kwa hiyo kilichosababisha pale ni kwamba ile sio sadaka.
Mm. Mm.
Ile sio sadaka. Ndio maana nimekuambia hivi, ule ni mchango, ni kama hela zetu tumechangiza, tuna kikundi chetu cha sela, aidha kikundi cha mafanikio fulani.
Mm.
Yeah.
Mm.
Bwana mchunga hazina ni mtu fulani, mchunga hazina wetu anakuwa ndo nani? Ndo mchungaji kanisani.
Mm.
Kwa katika kile kikundi chetu sisi cha uwekezaji wa nini? Wa hela. Sawa. Sasa mchunga hazina amekuja kubanwa. Sawa.
Mm.
Atafanyaje? Atakuja kuachia hela kweli ile ya pili? We vipi bwana? Si anaachia hela?
Nani anataka? Hamna mtu anataka.
Ah, sasa kuonesha kama ni hazina ambayo tumeiwekea duniani,
Mm. Mm.
Yeah.
hatujaiwekea mbinguni.
Mi kuna yeah.
Sasa hebu subiri, kwa kuonesha vizuri kama ile ni sadaka na kulingana ile andiko ili tulifate vizuri, hebu tuchukue ile hela ambayo tunaweka makanisani ni sadaka, tuichukulie vile.
Mm. Mm. Mm.
Alafu sasa ni hazina ile, si ni hazina ile.
Mm.
Yeah.
Mm.
Alafu ile sadaka ndo moyo wa nani? Ndo moyo wa mtu.
Mm.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Ile sadaka ile ambayo unaiweka wewe, si ni kama vile unaweka moyo wako pale?
Ndio.
Mm.
Ehe, maana yake moyo wako si utakasike. Alafu ile sadaka sasa mchungaji anapewa, aidha mchunga hazina wa kanisa anapewa,
Mm.
anachukua roho zetu anaenda nazo. Huyo mchungaji aidha mchunga hazina anazipeleka sokoni kununua mbao za kanisa, aweza kununua sijui chakula cha kanisa.
Mm.
Roho zetu zinaenda kwenye mambao.
Imeenda
Roho zenu hizo
Sijui na roho
kwenye mbao.
hapo.
zetu hizo kwenye mambao zinapelekwa, na sisi tunaona tu huku.
Kwenye mbao. Mm.
Yeah.
Mm.
Haya, chakula kinaliwa, roho zetu hizo zinaliwa, baadaye kinaenda kutupwa wapi?
Roho zenu hizo zinaliwa.
Chooni.
Chooni.
Ah, roho zetu hizo hizo. Sasa wewe fikiria bana, mambo mengine mbona watu hawaamki kwenye usingizi?
Mm.
Ehe, kwa hiyo jibu ni kwamba ile hazina imewekwa duniani.
Mm.
Ingeliwekwa mbinguni. Mungu wewe, kitu cha Mungu kweli kiibiwe?
Mm.
Ah, wewe unafanya mchezo bana. Haiwezekani.
Mm.
Hiyo ndio jibu.
Na ni sawa kwa wazazi, let's say labda anaenda na watoto kanisani, mwisho wa siku umefika muda, let's say tuseme huo mchango, akawapa 200 200 200 200 kwamba wataenda kutoa. Ni sawa hivyo?
Si ni sawa? Basi si ni mchango.
Ah, mchango.
Kuna matatizo.
Mm.
Sadaka ya mjane bana. Ndio watu wanashindwa kuelewa hapa.
Mm.
Mbona kama mnakataa sadaka, mbona hata mjane alitoa sadaka? Ah, aliyoitoa yeye mjane na wewe niko tofauti.
Mm.
Mjane alitoa yote ambayo alikuwa nayo. Ndio maana siku moja Yesu, hebu mimi sijui tusome maandiko hapa mimi.
Maandiko yasomeke.
Yasomeke.
Maandiko tu yasomeke, hakuna namna.
Maandiko yasomeke.
Hakuna namna.
Hakuna namna yasomeke.
Hebu nani kitabu cha Luka kwanza, hebu tuangalie.
Mm.
Kitabu cha Luka
Ehe, hebu angalia pale 16 pale.
Mm.
16 ngapi?
Hebu anza moja.
Tunasoma kitabu cha Luka 16:1.
Mm. Mm.
Inasema hivi: pia Yesu akawaambia wanafunzi wake, tajiri fulani alikuwa na msimamizi ambaye alishtakiwa kwamba anatumia vibaya mali yake.
Ndio. Mm.
Basi akamwita na kumwambia, ni mambo gani haya ninayosikia kukuhusu?
Mm.
Lete rekodi za usimamizi kwa sababu huwezi tena kusimamia nyumba yangu.
Utarudi. Hebu angalia 21 kwanza. Kabla hiyo 10, Luka 21.
21 ya 16 21. Ndiyo. Okay. Tunaanza papo hapo.
Mm.
Moja moja tu hiyo.
Yesu alipotazama aliwaona matajiri wakitumbukiza zawadi zao katika masanduku ya hazina.
Aha. Ndo hapa.
Ndio.
Yesu alikuwa amepita sehemu hiyo, sehemu watu walikuwa wanatoa masadaka.
Mm.
Yesu akapita akaona matajiri wanatumbukiza hela zao kwenye nini bwana?
Mm. Mm.
Kwenye masanduku ya
Kwenye
Masanduku.
hazina.
masanduku ya hazina. Ndio ulikuwa taratibu wa mbele, watu wanawekea
Mm.
Yeah.
masanduku pale, wanaenda kutumbukiza mle ndani. Sasa Yesu akaona matajiri wanatumbukiza, eh?
Mm.
Ndipo akamwona mjane mmoja maskini
Akamwona mjane mmoja maskini,
akitumbukiza sarafu mbili ndogo,
yeye akatumbukiza sarafu mbili. Sijui unanielewa bwana?
tena ndogo,
Tena ndogo. Sarafu ngapi? Mbili, tena ndogo.
Mbili ndogo.
zenye thamani ndogo sana.
Tena thamani yake ilikuwa ndogo sana.
Naye akasema, kwa kweli
Yesu sasa akajibu, kwa kweli mimi nawaambieni, yule mjane yule maskini.
ninawaambia, mjane huyu maskini ametumbukiza zaidi ya wote,
Umeona alichokisema Yesu? Mimi nawaambieni ukweli, yule mjane maskini yule ametumbukiza kuzidi wote.
Wote.
Kwa nini mpaka Yesu aseme vile? Hebu kuna jibu, malizia.
kwa maana wote hao walitumbukiza zawadi kutokana na ziada yao, lakini mwanamke huyu ingawa ni maskini alitumbukiza riziki yake yote.
Kwa maana Bwana, sijui unanielewa ndugu yangu.
Ndio.
Huyu Yesu kama alimkubali alisema hivi, bwana, ule yule, yani zote ambazo alikuwa nazo ilikuwa sarafu hizi mbili
Ametoa
Mbili.
ndio mjane alikuwa nazo, tofauti na hizo hakuwa na chochote. Lakini wale matajiri walikuwa wanatumbukiza kulingana na uwezo wao. Mimi nina 50,000, natoa 20,000, naacha 30.
30.
Vile ni kosa.
Sasa jamani.
Kwa hiyo kama unapotaka sasa kutoa sadaka, twende kwa hicho. Kama wanataka kutoa sadaka ya mjane wao wanaosemaga mbona mjane alitoa sadaka na Yesu akaikubali? Shida ni kwamba hatutoi vyote. Mjane yeye alitoa vyote. Manake nenda nyumbani na unga ukapeleke, na njegere ukapeleke, hela zote ambao unazo upeleke, yani ubakie empty.
Sasa hapo tutakula nini?
Sasa wewe utajua mwenyewe.
Kwamba hiyo hapo ndio sadaka sasa.
Kulingana na jinsi Yesu alivyoona. Na hili neno lipo katika hali ya rohoni, lakini nataka kwanza ionyeshe katika hali ya mwili. Ndio tutaona sadaka ambayo Yesu anaikubali. Hii mwanzo wako huko hapo. Kwa kuielewa ndio utakuja kuielewa baadaye.
Okay,
Tukienda kwa jinsi wao wanavyochukulia kimwili. Sio wanachukulia kimwili kwamba sadaka ni hela, watoe vyote kama mjane alivyotoa.
hivi michango inayotolewa kanisani kwa muktadha huo inatakiwa iwe kwa hiari au ni lazima kila mtu atoe? Kwa sababu kuna siku kuna kanisa moja hivi niliwahi kuhudhuria huko nje huko. Wakati wa matoleo kila, yani tunaenda kwa utaratibu wa kiti kwa kiti. Tunaanza kiti cha kwanza, wanasimama, wanatoa, mnamaliza, mnazunguka. Sasa ukiwa hauna siku hiyo, yani ni kama unakosa, yani unajihisi kwamba hapakuwepo na sababu za wewe kufika pale kushiriki.
Unajihisi baridi. Kushiriki kabisa.
Yani hadi watu wote wanakuona labda let's say wewe ndo kashetani kadogo, yani wewe ndo kashetani kadogo
Yeye ndo ndugu yake na shetani.
Mpinzani fulani, mpinzani fulani.
yani tujue kwamba je, hizo sadaka, hiyo michango inakuwa ni ya hiari au unalazimika kutoa kila ukishiriki?
Mimi nijibu hili kwamba sadaka ni lazima utoe sadaka.
Kutolewa.
Okay.
Mchango ni hiari uchangie.
Okay.
Lakini sadaka ni lazima, ila mchango ni hiari. Maanake naweza nikaje kwa Hashimu, bwana mimi na shida, nisaidie. Ajisikie mwenyewe sasa, mimi nina hela nimsaidie jamaa. Hivi nitamlazimisha Hashimu anisaidie?
Hapana.
Kwa hiyo mchango ni hiari, lakini sadaka ni lazima.
Sawa. Umeniambia tunatoa sadaka kila tulicho nacho. Hiyo ndio sadaka, right? Tunatoaje sasa sadaka kwa Mungu ili Mungu sadaka zimfikie Mungu moja kwa moja?
Yani zifike direct.
Sawa. Kwanza inatakiwa tujue tunayemtolea ni nani. Hivi sisi wote tunaelewa tunayemtolea ni nani? Tunayemtolea sio Mungu.
Yeah, Mungu.
Ni Mungu ni shetani? Ni Mungu.
Mimi namtolea Mungu, sio shetani.
Wewe unaamini Mungu. Kama wewe ulivyokuwa unamtolea, ulikuwa unamtolea nani?
Mungu bana, mimi nilikuwa natoa sadaka bana.
Haya Mungu bana.
Acha kumwambia nilikuwa natoa mchango.
Sawa. Haya sawa.
Kwa hiyo kulingana na kuona usumbufu unazidi kuwa mwingi, na wewe ukajitenga na wala nilikuwa natoa.
Haya. Basi sawa. Hebu twende kwanza, hebu tukubaliane tunamtolea nani?
Yeah.
Mungu.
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 Haya, swali linakuja, wewe Mungu ushawahi kumuona? Maana tumeambiwa sadaka ni kitu ambacho unatakiwa kumtolea nani? Mungu, na kimfikie.
Mungu.
Kama alivyotoa Abeli ikamfikia nani?
Moja kwa moja.
Mungu.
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 Sisi na wao, sisi inatakiwa tumtolee Mungu huyo huyo. Swali linakuja, Mungu unamjua? Aidha unamfahamu? Sababu huwezi ukamtolea mtu ambao umfahamu. Mimi natoa mchango wangu kwa Hashim.
Yeah.
Mimi namfahamu Hashim vizuri. Aidha anaishi sehemu fulani.
Yuko hivi, yuko hivi. Bwana, huu mzigo wangu mpelekee jamaa fulani. Ah, jamaa wako yukoje? Nampa maelezo pale.
Mrefu, mnene
Yupo hivi, yupo hivi,
Yuko hivi,
hivi.
yupo hivi.
yuko hivi. Swali linakuja, aha, umeona kwa sababu gani mimi sina kufahamu?
Utamkuta amevaa t-shirt ya blue pale.
Sasa unayemtolea sadaka unamfahamu?
Yeah.
Yukoje?
Hapo sasa.
Hapo sasa ndo kuna utata kanisani. Sijui unanielewa bana? Ndo kuna utata. Lakini Biblia imejibu vizuri. Sio mimi nijibu.
Ndio.
Hebu tuangalie Biblia itujibu Mungu ni nani? Hebu Yohana 4:24.
Yohana 4:24 inasema hivi:
Yeah.
Mungu ni roho,
Sijui unafuata kitabu.
Mungu.
na wale wanaomwabudu lazima muabudu kwa roho na kweli.
Ndio.
Mungu ni roho.
Ni roho.
Manake Mungu sio mwili. Mungu ni roho. Na wale wanaomtafuta aidha kumwabudu Mungu wale lazima wamwabudu katika roho na nini? Na kweli.
Na kweli.
Kwa unapotafuta Mungu, unapomwabudu Mungu, umwabudu kiroho. Na hivyo hivyo vitu ambavyo unavifanya wewe ili Mungu avipokee, lazima uvifanye kimwili, kiroho.
Ya roho.
Kiroho.
Kwa sababu yeye ni nini? Ni roho.
Ni roho.
Sasa ni kwetu sisi kutambua ni zabihu gani ambazo za kiroho tunaweza kumpelekea roho.
Okay.
Sijui unanifuata? Kwa sababu hizo hizo zabihu yeye mwenyewe aliziruhusu.
Ndio.
Alizisema kwamba mtolee zabihu za mwili aiza zabihu za roho. Hebu tuambie kitabu kituruhusu. Kama Mungu alituambia tumtolee zabihu za mwili aiza zabihu za nini?
Na anataka dhabihu za aina gani?
Za roho.
Za roho.
Petro wa kwanza 2:5.
Petro wa kwanza 2:5.
Ehe, kitabu kituruhusu. Mimi sijui kama watu tunasoma hivi vitabu makanisani, kama watu tunadanganya sijui. Lakini hapa watazamaji watuangalie vizuri. Na hichi kitabu wasome wenyewe.
Petro wa kwanza 2:3 2:5 inasema hivi: ninyi wenyewe pia kama mawe
2:5, 2:5. Ehe. Sisi wenyewe kama mawe, mawe haya ambayo yako hai,
yaliyo hai mnajengwa kuwa nyumba ya kiroho,
tumejengwa kuwa nyumba. Amesema kimwili? Kiroho, kwa sababu Mungu ni nini?
Roho hiyo.
Ni roho.
Mungu ni roho.
Aha.
kusudi muwe ukuhani mtakatifu, ili kutoa dhabihu za kiroho, za kiroho, za
Kwa sababu tuwe wakuhani watakatifu za nini? Zabihu za nini? Zabihu za nini?
Za kiroho.
kiroho.
Hiyo ni kiroho sasa hii.
Hebu ndugu mtazamaji, kwanza tu hebu tu discuss swala fulani hapa. Tumeambiwa tutoe zabihu za kimwili, za kiroho.
Hizo ni dhabihu za kiroho.
Sasa kwa sababu anayetuomba zabihu hizi sio mwili, ni roho.
Ni roho.
Ndio maana anatuomba zabihu za kiroho. Sasa utatoaje pesa sasa? Pesa ni kitu kinaonekana. Unga ni kitu kinaonekana. Kondoo ni kitu kinaonekana. Sasa yeye sio mjinga mpaka tuambie tutoe zabihu za kiroho. Kwa hiyo kama hujawahi kutoa zabihu za kiroho, wewe hujawahi kutoa sadaka. Na ndio sadaka ambayo Mungu anataka. Sadaka ya kiroho.
Dhabihu za kiroho.
Zabihu za kiroho.
Kuna andiko linasema kwamba kila kitu ni mali yake.
Kila kitu ni mali yake. Hebu hata pesa na vya mwili.
Vitu vyote vya roho, vya rohoni na vya mwilini ni mali yake.
Sawa.
Kwa nini tumtolee vitu ambavyo ni vya kwake?
Sawa. Unajua Mungu yeye katika Kumbukumbu la Torati, hebu nisomee katika Kumbukumbu la Torati sura yake ya 30 mstari wa 15 hadi 19, ndio atatujibu hilo swali.
Yeah. Okay.
Kwa nini Mungu ameumba vitu vyote vya mwili na vya nini na vya roho, lakini akataka tutoe vitu vya roho?
Na vya roho.
Kuna sababu. Hebu soma.
Kumbukumbu la Torati 30:15 hadi 19. Tazameni, naweka mbele yenu leo uzima na mema,
Tazameni, mimi Mungu naweka uzima na nini na mema,
Na mema.
na kifo na mabaya.
nimeweka kifo na mabaya.
Ndio.
Ikiwa mtazisikiliza amri za Yehova Mungu wenu
Lakini kama mtanisikiliza mimi ambayo ni Jehova Mungu wenu, ambazo nawaamuru leo, kwa kunipenda mimi Yehova, mutembee katika njia zangu
ninazowaamuru leo, kwa kumpenda Yehova Mungu wenu, kutembea katika njia zake na kushika amri zake na maagizo yake
na mushike amri na maagizo yake, endelea, na sheria zake, basi
na sheria zake, basi mtaishi na kuongezeka, na Yehova Mungu wenu atabariki katika nchi inayoenda kuimiliki.
mtaishi na kuongezeka. Umeona sababu hiyo? Yeye kwanza ameumba uzima na mauti, mema na mabaya, mahangaiko na masiokuwa, vyote Mungu ameviumba, lakini ametuagiza ni tufanye nini? Tushike amri na tutembee katika njia zake. Kwa nini asituagize kwamba muwe mnauana na wakati mabaya yote mimi ndo nimeyaumba?
Kwa nini asituagize kwamba Bwana kuiba hakuna chochote, wewe iba, mimi vitu vyote ndo nimeomba. Lakini akaniambia hamna, shika amri na utembee kama gisi mimi ninavyotaka ufanye nini? Utembee. Kwa hiyo lengo la Mungu kutaka tumtolee dhabihu za roho ni ili tusiibiane. Sijui unanifuata?
Yes.
Ndio.
Tusiibiane. Maana alikuja kugundua Bwana, nikiwaruhusu wao wanatoa sadaka za mwili hawa watakuwa naibiana. Mungu ndio ameruhusu bana. Hii milioni mbili, milioni 2 tumemtolea Mungu kwa mfano, nakupa sasa mfano mzuri.
Yeah.
Huyu milioni 2 tumemtolea Mungu. Sasa Mungu na mimi nitakula nini? Milioni 1 ya kwangu, milioni 1 ya Mungu. Akaona hawa watu Mungu ana akili sana bana. Watakuja kuniibia hawa. Hivi vitu mimi sivitaki. Wao wananitolea tu mambo ya kiroho basi.
Yes. Je, dhabihu za kiroho ni pamoja na kile ambacho baadhi ya wanadini wanadai kwamba mwanamke akisukwa ni dhambi, kwamba hautakiwi kusuka ili Mungu aendelee kukuhesabu kama wa kwake.
Mimi niseme kuna vitu vingi sana ambao watu wanavikosea. Na hii itasababisha watu mimi naunga mkono wale vijana ambao waende makanisani kwa sasa. Nawaunga mkono.
Safi sana. Nimepata ndugu yangu mmoja. Ai!
Sababu unajua kuna vitu vingine bwana hao jamaa wasijui kama wamevitoa wapi. Sawa?
Yeah.
Sijui wamevitoa wapi, yani nashindwa hata kuelewa. Sababu ukivifuata hata vitu katika maandiko havipo.
Okay.
Yaani wanaeleza wao kulingana na sheria zao. Kwa mfano, hutakiwi kuoa wanawake wawili. Mungu ameruhusu hilo jambo wapi?
Yeah.
Wewe mchungaji uje uniambie kwamba Mungu na tusome maandiko. Maana sisi tunatumia Biblia hapa.
Yeah.
Uje na andiko lako uje useme kuna andiko ambalo Mungu amesema tusioe wanawake hawa wawili.
Wow.
Mimi kama mwinjilisti nakufuata kwenye kanisa lako.
Basi.
Haki ya Mungu.
Maandiko yasomwe.
Maandiko yasomeke jamani.
Yani hakuna. Yeah, nakufuata vizuri.
Umenifuata vizuri ndugu yangu? Kwa sababu nakupa mfano.
Yeah.
Ibrahimu baba wa imani alikuwa na Sara na kijakazi, wanawake wawili.
House girl.
Yakobo alikuwa na wanawake tena wane wa Yakobo. Yakobo ambaye anaitwa Israeli kwa sasa.
Alafu kuna mtu na dada yake. Alafu kuna mtu na dada yake pale.
Sasa wewe niambie.
Yeah.
Twende kwa mfalme Sulemani. Habari zake mnazielewa?
Basi.
Wanawake 700, wa nje 300.
Ndugu yangu.
Sasa huyo mtu na ndo alikuwa anasimamia jengo takatifu la Mungu, ana wanawake 700, nje 300, jumla ikawa 1000.
700.
Jambo naye.
Sasa wewe mchungaji uje niambie kwamba mimi Hashim nisio wanawake wawili. Mimi sikuelewi. Kwa hamna kosa, ni sheria za kutungwa tu za watu. Hivyo niongee kwamba kuna sheria za Mungu na sheria za nani? Za wanadamu. Hizo ni sheria za kibinadamu, sio za Mungu.
Hiyo sawa.
Nafikiri nitakuwa nimejibu.
Mi binafsi yangu natamani kujua hili moja and then tumalize. Tunazitoaje sasa hizi dhabihu za rohoni?
Zabihu za roho.
Tunazitoaje kwa Mungu?
Yeah.
Sawa. Kwanza tumeshakubaliana lazima tutoe kiroho, sio kimwili.
Ndio.
Yeah.
Tumeona hizi pesa ni michango, sio sadaka.
Yeah.
Michango hiyo,
Tumeshakubaliana, si ndio?
Basi michango.
Shakubali.
Kama kutakuwa mtu anaendelea kutoa ya mambo basi atakuwa ni yeye, lakini si tupo wazi.
Ni yeye. Ni ameamua yeye.
Yeah.
Ameamua yeye. Maana tunajua hapa duniani watu na maamuzi yao.
Okay.
Kushoto aisa kulia.
Kulia, yeah.
Unakumbuka kuna dada fulani yule mwimbaji kaimba tupa tupa.
Mzee tupatupa, bati bukuku.
Ule aliamua mwenyewe, kwa akili zangu nimefanya nini? Nimeamua kwenda jehanamu. Ule watu wanakunwa bwana. Huku kwa Mungu ni kusalisali tu.
Acha kabisa.
Basi.
Kuagula
Umeona?
Hamna gini.
mnanichosha. Hamna ginipendo.
Sasa bana, mi labda nikueleze kwanza.
Yeah.
Zabihu za roho ni zipi? Zipo wazi.
Ndio.
Zabihu za roho zipo wazi. Hebu nisomee Waebrania. Maana mimi siongee kwa akili zangu.
Ebrania.
Maandiko yatuongoze.
Maandiko yatuongoze.
Maandiko yasomeke.
Haleluya.
Waebrania 13, 15, 16.
Ebrania 13, 15, 16.
Yeah.
Okay. 13, 15, 16 Ebrania inasema hivi. Kupitia yeye siku zote na mtolee Mungu dhabihu ya sifa,
Kupitia yeye siku zote tumtolee Mungu zabihu za sifa.
Yeah.
tunda la midomo yetu,
Hizi zabihu za sifa si kitu kingine kwamba ni utafikiri ni hela, ni tunda la midomo letu.
ambalo ulitangaza jina lake hadharani.
Kumbe ili tunda inalotoka mdomoni si tunda lingine linalotangaza jina la Jehova. Kama kitu tunavyofanya hapa, tayari tunamtolea Mungu sadaka.
Kwa hapa nipo natoa sadaka.
Hapa tunatoa Mungu, tunamtolea Mungu sadaka.
Basi nimetoa nyingine hiyo.
Umeona? Naonesha sadaka mbalimbali ambazo tunamtolea Mungu. Pia malizia 16.
16.
Hapo hapo ulikuwa 15, malizia 16.
16. Zaidi ya hayo, msisahau kutenda mema na kushiriki vitu vyenu pamoja na wengine,
Zaidi ya hayo, taratibu, tusisahau kutenda mema na kushirikiana pamoja na wengine, kwa sababu,
kwa maana Mungu hupendezwa na dhabihu kama hizo.
hebu rudia, kwa sababu,
Kwa maana Mungu hupendezwa na dhabihu kama hizo.
Kwa hiyo kutenda mema na kushirikiana na kutoa tunda la midomo linalokiri jina lake, Mungu hupendezwa na dhabihu kama hizo.
Yeah.
Umeona kuna pesa hapo?
Mbona vitu vidogo?
Chakula chake hicho
Mbona vitu vidogo hivyo?
Wewe sasa wewe mwenyewe sasa.
vinashinda watu sasa.
Lakini vinashinda watu hivi. Wanavifanya wao hawaelewi kama wanafanya nini. Lakini kumbe ndo wanafanya sadaka moja kwa moja kwa Mungu.
Yeah. Tuende kwanza hapo kwenye sifa hapo. Kuna namna watu wanaambiwa oya, wanakwaya msicheze, sawa? Mkicheza hapa kwaya yenu kuna namna mtapewa adhabu, mtachukuliwa hatua za kinidhamu.
Tunaifungia.
Ni sawa kucheza kwenye ibada au ni sawa tu kwamba okay, wimbo unapigwa pale, si tunakaa.
KASACO TV, we make it happen.